Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ni siku njema, ni siku ya baraka. Umekubali kuwa nasi Mungu wetu. Kama watoto wako tunahitaji Baba, tuko na mahitaji na Mungu wetu, twajua uwepo wako uko pamoja nasi. Twaenda tu kupokea, twaenda tu kufaulu, twaenda tu kubarikiwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu na kuamini. Haleluya, tushangilie Bwana, ni vizuri kushangilia Bwana. Thank you, thank you, thank you. Siku ya leo naenda kujifundisha jambo ambalo imekuwa kikwazo katika maisha ya mwanadamu mrokole. Watu wa dunia hawana hiyo, ni warokole tu. Maroho ya kusubaishwa, maroho ya kusubaishwa, the spirit of stagnancy. Mtu anasubaa tu, anakaa hivi tu. Mtu ana elimu, mtu amesoma, lakini amekaa kama hata mdomo imeenda safari, haongei. Ana tajiriba, ako na mahali alienda akafanya kazi ya mkono, kawa pengine ni mhandisi, mwingine ni mekaniki wa gari, mwingine ni braba, mwingine mtu wa stima waya waya, na vile hawaonekanaki na mabra. Hiyo tukemee roho ya braba ya ulevi katika jina la Yesu. Mwingine hata pesa ako nazo, kuna mali, lakini amezubaa. Na kuzubaa sio kukaa hivi tu, hana namna ya kutumia vifaa ambavyo navyo, baraka ambavyo navyo, level yake ya nini ya elimu, amesubaishwa tu. Okay, very fast. What is stagnancy or stagnation? Ni kutotembea, motionless, stillness. Mtu anakaa tu, hatembei. Na unajua kitu kikaa hivi hivi tu, akitembea, akifanyi yaani hata kugeuka kidogo, kinaganda. There is decay also. Hata mtu akilala upande mmoja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, vidonda vinaanza nini? Ndiposa manesi wanageuza yule mtu, wanapatia therapy ya nani? With no motion, no flow. Mtu anasimama tu, haendelei. No progress. Inactive. Yule ulimuona miaka 5, miaka 10, ako hivyo hivyo tu. Na ajabu, na hii with all humility, mtu anisikie. With all humility. I'm not bragging. Naona yule mtu ile suti ulimuona naye miaka 10, ile ile ile. Shati.
Ingine, kwani hii vitu haijawi? Hakuna progress. Kaibu tu. Si Mungu anisaidie na akusaidie tufunguke macho wapendwa. Tuone kuna kitu inasubaisha, inakusubaisha usikaendelee. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu. Kuna pointi tano nataka uzishike vizuri sana. Please listen this. Pointi ya kwanza ni hii. Ni nini hiyo ambaye imekusubaisha ikakusimamisha usikabarikiwe vile ulikuwa unabarikiwa, usikawe na furaha vile ulikuwanga, usikatembelee watu, usikatembelee na watu. What is it that stopped you? That is the beginning of the beginnings. Mtu ajue na akague aone kuna kitu, kuna shida, because hii si kawaida, si normal. Kwa nini mzee ameanza kuchelewa tu? Na alikuwa anakujaga saa 2, ameanza kuja saa 6 usiku wa manane. Au hata watoto wanasemaga anko amekuja leo. Na ni baba, mbaba, anko. Watoto wanaanza kusema baba yao ni anko. Haonekanagi. Ni nini hii imefanya mzee? Wewe mama, fanya utafiti. Fanya kusema hii ni mlevi, anza kusema hii amekuwa hivi. Fanya utafiti ndani ya nyumba. Kuna madhabahu imeinuka ndani ya ndoa yako ambaye inafukuza mume wako. Pengine inawezekana hata sio wewe, ni vitu tu umeleta ndani ya nyumba vinafukuza mzee. Nimeona humu humu katika mji huu wetu na miji yote katika Kenya hii kuna maduka inaitwa X, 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 X yato, sijui X Canada. Wameleta vyombo na vijisanamu. Niliingia humu ndani katika mji huu wetu, niliingia ndani nikaangalia, unaona kuna tusanamu. Hii ni nzuri, unabeba unapeleka ndani ya nyumba. Hujui ni madhabahu ilikuwa ya boma fulani. Watu ambao wanatumia uchawi uchawi na vitu vingine ambavyo ni mbaya, unaibeba unainunua na pesa yako. Imagine unaweka kwa nyumba. Ingine ni manguo, unaenda unanunua, na si mbaya, mtumba si mbaya, enda ukanunue, lakini I'm not campaigning for mtumba. Ukipata nafasi nunua, lakini isemeshe, itakaze, uitenganishe na aliyevaa na makusudio aliyevalia. Lakini usinunue zingine zina maandishi hata hujui imeandikwa nini. Imeandikwa sijui na lugha ni kama tutumiti tumechorachorwa hivi. Sitaki kutaja hawa watu, hujui inasema nini. Pengine inasema mimi ni mpumbavu sana, na unabeba hiyo unatembea kifua mbele. Everybody is reading, I'm a very big fool. Kwa sababu kuna wale wanajua hizo lugha wamesoma. Ingine inainua madhabahu fulani, unabeba. Na hapa sijui kama kuna mtu ako na hiyo t-shirt. By the way, usinipige mawe. Oh, Mungu nitumie malaika, usinipige mawe, usinipige mawe. Umeenda unanunua t-shirt imeandikwa Dio. Nani ameona hiyo? Dio. Kuna ingine pia imeandikwa Dream. Kuna Dio na kuna Dio. Sasa unajua hapo wapi? Mimi ni utafiti. Na tena niko na macho na akili. Siendagi ninaona na sijui ni nini hiyo. I want to know what is this. Yaani ukiona hii kitu kila mtu anataka kununua, kijana barobaro, mtu wa katikati mzee kama mimi, hata mwingine anaenda na mkokojo anataka Dio, anataka Dio. Then there must be something. Kuna kitu hapo. Hiyo ndio imenipeleka kufanya utafiti. Hizi ni madhabahu. Kio uko naenda hata usiweke ile nini rangi ya nyumba. Choma. Na useme hii ilipotea. Because hiyo kitu itakufunga. Inakusubaisha. Okay, niongee kitu kingine. Kuna wale walienda wakajibrand wakatafuta vitu inaita tattoo. Nilisema tu Roho Mtakatifu nisaidie nisipigwe na mawe. Hata wale ambao wananisikiza kwa nini? Kwa Facebook na YouTube.
Let me tell you something. Ikiwa umewekwa hapa kwa mikono, hata iwe ni nini, ichorwe picha ya nani nzuri, hata yako, inamaanisha umefungwa kazi ya mikono yako. Aliyekuweka hiyo tattoo kuna kile anawekaga. Na ukiona hiyo kitabu yao nimeiona, iko hapa hapa katika hii kitabu. Hiyo upande upande iko na mini. Hii kila kitu nachorwa iko na mini. Lakini wewe hutaki kujua. Niweke kwa mgongo, niweke kwa mapaja. Yaani hata kisirani wewe ni mwanamke. Yaani saa nyingine hata wewe jifanyange kama mkutano. Haki, haki. Ambia jirani yako haki, haki, hata wewe angalia hata. Upe akili yako ujilinde. Umejifunga. Ndiposa wakati wako wa kuoleka unatafuta kuolewa. Kwa sababu wewe umeolewa na hiyo kitu imechorwa hapo. Na ndiposa ma spirit husband na ma spirit wife wamejaa. Umeinvite. Umelipia pesa yako. Nifanye nini pastor? Kuja. Tutavunja hiyo roho katika hiyo madhabahu, utaivunja katika rohoni, in the spirit realm. Na kwako sasa utaivunja na utawekwa huru. Hii angalau utembee. Sasa mikono yako ikifungwa, utaanzisha biashara inakauka. Unaona mtu amekaa mahali moja, tunauza maembe. Na si mbaya, nimesomesha watu. Nazungusha nguo. Si mbaya, mtu ametoka hapo ameingia. I can give you examples they are here. Najua watanunua gari juzi. Najua nimeiona. Kala ya green. Anajua ni nani, ako na kala ya green. Hebu sikia. Hiyo yote ni nzuri. Lakini ili ukapate kukombolewa, lazima wewe ujue kuna kitu imenisubaisha. Where am I being stagnant? Hii ndio kitu ambayo imenifanya. Then you walk ahead and fight it. Jambo la pili, people know that they are not progressing, but they are doing nothing about it. Unaona mtu amegundua kabisa, ilikuwa ya kwanza amegundua, lakini yeye anakaa tu, hauna chochote anafanya. That is very wrong. Lazima uchunguze ujue ni nini itafanya ili uendelee. Point number 3. Life is about evaluating yourself, then try to get solution and remove the obstacle or move away from the obstacle. Ujue ni nini hiyo inakusubaisha, uielewe, uiondoe au uiondokee. Kwani umepigiliwa misumari hapo? Ondoka. Huwezi kukaa hapo tu. Get away from the thing that is stopping you from progressing. Point hiyo ingine. Life is also seeking to know what is making others succeed and you are failing, and then pattern yourself with that thing that has made them to succeed. Ujue ni nini inafanya yule mtu jirani yako ana succeed katika maisha. Ameanzisha biashara imefaulu, amenunua gari ya transport imefaulu, mtoto wake anasoma vizuri na anaajiriwa. Ni nini hiyo anafanyanga? Ile mbaya ni uchawi. Don't pattern yourself with uchawi. Lakini ikiwa ni jambo nzuri, ifuate ili usucceed katika maisha. Kwa nini biashara yake anaanzia biashara na inaenda sasa ya kwanza, ya pili, na hakuna kitu ambacho kinapotea. Na mwisho ni hii. Do not limit yourself at a certain level. Let your mind and your mouth never to testify that I cannot do it. Kataa jambo lolote uwe unasemanga ninaweza, kwa sababu ya Yesu aliye ndani yangu.
Kwa sababu yeye ni muweza. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza.
Weza, weza.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Weza, weza.
Nisikie Job 22:29. When men are cast down, they shall say there is a lifting. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hapo atakuangusha utasema kuna kuinuka tena. Shangilia Bwana, haleluya! Haijalishi ni nani, iwe ni mapepo, iwe ni shangazi, iwe ni mjomba, iwe ni nani, akikuangusha tena, sema ndani yako kuna kuinuka tena. Jipe nguvu, kuna kuinuka tena. Hiyo jana hukufaulu, hata jana ya juzi hukufaulu, hata mwezi uliopita hukufaulu, mwaka uliopita hukufaulu. Katika eneo hili ulitaka kufaulu, lakini jisemeshe ndani yako kuna kuinuka tena. Job akasema, ijapokuwa nimejaa majivu, ijapokuwa ngamia zangu zote zimepotea, watoto wangu hawapo tena, vijana saba wa kiume na watatu vizuri nini ambao ni wazuri sana wamekufa. Kuna kuinuka tena. Hata wewe vision yako, hata wewe. There is another lifting. The Lord has raised a mighty arm to lift you up again. He is going to steady you upon the rock, the rock of which is Jesus Christ. Now, you will not sink again. Wewe hutatitia tena, unaendelea kuinuka. Hiyo biashara yako inasimama tena. Ndio mzee alienda, lakini anarudi. Haleluya! Na akirudi usiseme hii shetani inarudi. Sema mume wangu na mbuzi tena, mwambie ingia ndani. Haleluya, piga Yesu makofi. Tunaenda mbali, tunaenda mbali. Hey, hey, hey. Kuna kuinuliwa tena, lakini nani atasema ni mimi? Ni wewe binafsi. It is personalized. Nitainuliwa tena. Haleluya.
Amen.
Hii yote ya kusubaishwa na kukaa mahali moja inaletwa na nani? Na yule mfalme wa giza. He twists and warps that which is godly. Anapinda na kuharibu kile Mungu ameumba kikiwa kizuri. Anapitia njia za uongo na kuogofya. Fear and lies or delusion na uchawi. Kuna kitu moja tunataka ushike. Hiyo yote tumesema. Lakini sasa nataka tuangalie Biblia. Kuna watu walipitia katika maeneo fulani, hali fulani ambao ni ya kufinyiliwa, ambao ni ya kukosa. Walifanya nini ili wakainuke? That is how to pattern yourself. Hallelujah. Mmoja anaitwa Yusufu. By the way, hawa watu waliinuka. Alizaliwa na baba na mama yake katika miaka ya mwisho mwisho wakiwa wazee. Baba na mama wakampenda sana. Baba akamtengenezea a multicolored coat. Wale wengine vijana wa mama yake, kaka zake wakakasirika. Kwa hivyo they envied him because he was a father's child. Alipendwa sana. Naona siku moja baba anamtuma akapelekea hawa vijana mikate, kaenda kawaangalia katika malisho, Wakamuuza. Kabla wamuuza wakamtupa katika shimo la maji ambayo imekauka. Mmoja wao akasema, hapana, hii ni damu yetu siue. Akatoa, wakamua kwa wale ambao wananunua watu waweke utumwa, slave trade. Akifika Misri akanunuliwa na Potifari. Potifari akamwingiza kwa nyumba, angalia mali yake, maindustry, mang'ombe, kila kitu, mashamba, wheat farms and everything, vineyards. Na he was a great manager. Lakini ndani ya nyumba ya Potifari kulikuwa na Luciferi mwingine, kulikuwa na pepo ingine, mke wake. Akaangalia kijana vile anatembea, akasema huyu huyu. Lakini kijana alikuwa 100% sold to God. Siku moja mama akafanya, hakuna mtu mwingine kwa boma, akakamata kijana. Kijana akatoroka, akaacha ile nguo yake gawa, akatembea. He ran away in his birthday suit. Lakini baadaye akakamatwa akawekwa jela tena. Huku kaa kuna watu wawili wakaota ndoto, wakatafsiri ndoto zao, wakafunguliwa. Mmoja ndiye alikuwa anapatia Farao kikombe ya divai, mwingine alikuwa wa kuoka mikate ya Farao. Wakaenda, ikatokea vile vile vile, mmoja akauawa. Wakiwa huku, mmoja akakumbuka kwa sababu hakuuawa, akasema Farao ameota ndoto. Ndipo sasa Farao akaletewa Yusufu, akatafsiri ile ndoto. Genesis 41. Ng'ombe saba nono sana, ng'ombe saba zingine zikatoka kwa maji zikakula zikaramba zile ng'ombe ambazo ni nono. Yusufu akatafsiri ile ndoto, akaletwa karibu na ufalme, akawa prime minister. Let me talk to somebody. Hallelujah. You can pattern yourself with Joseph. Hallelujah. Alifanya nini Yusufu? Ijapokuwa amepitia katika hali ya vizuizi. Tell your neighbor, vizuizi, kukejeliwa, kudharauliwa na wale wa nyumba ya kwake, ndugu na dada zake, alifaulu kwa sababu alisimama na Mungu wa Israeli. Hata wewe, hata mimi, nikijua Mungu wa Israeli atanisaidia, nitasimama na nitafaulu. Alikuwa prime minister. Wale kukawa na njaa katika nchi ya Kanani. Baba yao akawaambia, nasikia ya kwamba katika Misri there is food, kuna chakula, enendeni. Wakaenda wanakuta nani? Guess what? Wanakuta Yusufu, kaka yao ndiye mtu ambaye ni mkubwa katika ugenini, prime minister. Yusufu akaangalia akawatambua, lakini wao hawangemtambua kwa sababu Mungu amepatia Yusufu marembesho, akampatia taji, akawa mtu tofauti. Hawakumtambua yeye, akawatambua. Waliokejeli, waliokufukuza wewe, waliosema wewe si kitu bure, siku moja wanakuja. Siku moja wanakuja, naongea na mtu, hawatakutambua, lakini wewe utawatambua, kwa sababu watakuwa wamerarukiwa, watakuwa na njaa, na wewe utakuwa umeshiba, umenona. Hayayayayayaya, ofisi yako itakuwa hali ya juu, kutakuwa na mabodyguard, yaani gari ile unatembea naye, geti ya kwako hey, inafunguliwa na marimoti hata ukiwa mbali. Hayayayayaya, ukipiga saluti, haya mkubwa anapita, hawatakujua, watapiga saluti, watasema ndio mkubwa. Ni wewe tu, lakini kaa kwa Yesu. Ambia jirani yako, kaa kwa Yesu. Our pattern is Jesus. Alichapwa, akawekwa taji ya miiba katika kichwa chake, hakunung'unika. Wakasema yeye ni mtoto wa seremala, hakunung'unika kwa sababu alijifahamu yeye ni nani. Hata mimi nijifahamu, hata wewe jifahamu wewe ni nani. Piga Yesu makofi. Tunaenda mbali, tunaenda mbali. Haleluya. Kitabu cha Mika 7 mstari wa 8.
Rejoice not against me, O my enemies. When I fall, I shall arise. When I sit in darkness, the Lord shall be my light within me. Hallelujah. Ninyi maadui yangu, msishangilie ati nimeanguka chini. Nitaamuka tena. Mungu ataniinua tena. Ijapokuwa mnaona nimekaa katika giza, Mungu wa Israeli ambaye yeye ni nuru atanikujia, na nitakaa katika nuru, nitakaa mtu kubarikiwa, nitaonekana, sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya Yesu aliye ndani yetu. Ndani yangu nitabarikiwa, sio kwa sababu ninajua, ni kwa sababu Yesu aliye ndani yangu ndiye muumbaji wa vyote, na kwa vitu vyote vikaumbika kwa sababu yake, na akaviumba. Tunaenda mbali, shangilia Bwana. Roho ya kuzubaishwa, kauka katika maisha yangu, kauka katika biashara zangu za haki, kauka katika familia yangu, kauka katika masomo ya watoto wangu na wajukuu, kauka katika madhabahu yangu, katika jina la Yesu. Naenda kuinuliwa, unaenda kuinuliwa. Vile uliingia na mlango ule, utatoka umejazwa, utatoka na ufunuo, utatoka na uisho. Shangilia Bwana, haleluya. Mtu namba 2 anaitwa Jacob. Genesis 28:8-32. Failure, being misused by the uncle. Jacob alitumikishwa vibaya na mjomba, akaonekana ni mtu amekaa katika mianguko, mwanguko, mwanguko, mtu ambaye hawezi akafaulu. Don't you see that? Akaona msichana mzuri, yaani akafall na yeye, ambia jirani yake akafall na yeye, akampenda. Lakini mzee alikuwa na plan B. Kuna msichana mwingine alikuwa anatoaga blue band kwa macho, anaitwa nani? Ndiye alikuwa mkubwa. Akasema yeye umefanya kazi miaka 7, lakini katika kimila yule wa kwanza, I mean yule wa pili, namba 2 hawezi akaenda ikiwa mzaliwa wa kwanza hajaenda. Wewe chukua huyu, japokuwa na maburubani kwa macho. Hii ingine hii napenda, fanya kazi 7 years. Jacob said no, nothing, nothing, nothing is wrong. Akafanya kazi ingine miaka 7. Akaona kama ni dakika 7, 7 years. Mwisho mwisho akapewa. Lakini mimi sisema mtu aende akajaribu kuoa wawili. Mimi sikusema hivyo. By the way, you are not Jacob. Don't pattern yourself that way. Hallelujah. Baada ya miaka 14 hakuwa na kitu. Alikuwa amesota. Hakuna kitu. Engineer, hakuna. Sasa ni kufanya kazi tena ili apate mali. By the way, young man, don't try to marry when you have nothing. When you have just your hands and your legs and everything, have something. Have something. Fanya kazi uwe na substance. Mama hata kuja kula, wewe tuache hiyo. Tutaongea wakati mwingine. Piga Yesu makofi, haleluya. Na watoto, haleluya. Hebu sikia, hebu sikia. Yule mtu anaitwa Jacob akaenda kwa Mungu, akamwambia sasa, huyu mjomba amenidanganya, nifanye nini sasa? Nataka mali. Akapata blueprint kutoka kwa Mungu. Akaambia enda kwa mjomba mwambie hutaki kitu kutoka kwake. Unataka tu ukienda kulisha ng'ombe, ile itakuwa na madoa, ng'ombe, ngamia, mbuzi, makondoo, ile itakuwa na marakaraka, madoadoa, hiyo ndio itakuwa urithi wako. Akamwambia, enda unaona ile miti poplar trees, ubabue, uache green na ingine white. Wakati zinakuja kunywa maji, weka hapo mbele, zikiangalia, zikienda huku, kile kitazaliwa ni madoadoa, marakaraka.
Akaendea mjomba. Mjomba akajua huyu mjinga tu. Nimekudanganya mara nyingi sasa, hii sasa ndio itakumaliza. Najua. Akaenda akafanya hivyo. Lakini mjomba usiku na vijana wake wakachagua zile ziko na madoadoa barakaraka katika ng'ombe, katika jozi za ng'ombe, mabuzi, makondoo, ngamia, wakaondoa. Wakaenda safari ya siku 3. By the way, siku 3 mwanaume akiwa amekula omena anaenda kilomita 100. Kaondoa. Kijana alijua amekuwa na Mungu. Hata wewe ukijua uko na Mungu hutasubaishwa tena. Wapange usiku, wewe usijali, kwa sababu kwa God hakuna usiku au mchana. Piga Yesu makofi. Ikiwa umepata baraka kutoka kwa Mungu, usijali wakufanyie nini. Zikaanza kuzaana. Zile ambazo hazina nguvu anaondoa kando, analeta zile zimekaa vizuri, body shape, whatever. Zikizaana zinatoa zile nono nono watoto. Akawa na nyingi sana kuliko mjomba. Siku moja akakaa akaona, sikai hapa tena. Sasa niko na jozi, niko na mbuzi nyingi na ng'ombe na ngamia. Naenda, na simwambii naenda. Achukua wake zake na watoto na mali yake akaenda. Akafuatwa na mjomba. Naona. Hebu sikia. Hata nikiachia hapo tena kufuata hiyo kwa Biblia. This man God blessed. Alibarikiwa kwa sababu alienda kwa God. Na wewe ikiwa unafinyiliwa hata mahali umeajiriwa kazi, hata mahali ambapo unafanya biashara, siende kwa God umwambie give me a formula. Nionyeshe njia ya kufanya hii biashara. Hata wachawi watembee wakiwa hawana nguo, hawataniweza. Hata waende wapande mazingaombwe kwa biashara yangu, haitanidhuru. Uongee na Mungu, uongee na Mungu. Hawa watoto wangu watasoma, hata jirani afanye nini, hawatachunga, hawatasinzia kwa kirasi, hawataona nini karatasi ya mtihani ikiwa bluu. Hapana, watafanya na watafaulu. Haleluya! Magari yako itafanya kazi, haitakuwa inavujavuja vivuli ovyo ovyo. Uongee na God. Haleluya! Hii mambo itafaulu, itakufanya ufaulu. Pattern yourself with Jacob. Yule ambaye anataka kufanya biashara ya kufaulu, nimekupatia hapo kitu ambacho unaweza, ni kama Wakenya, unaweza ingia hapo na utafaulu. Piga Yesu makofi. Biashara zetu zitasimama. Haleluya! Hey, yani nunue maembe ikae tu kama hapo, zitaoza. Ulete manguo hapo ichakae, kwani ulikuwa unaleta ichakae hapo? Hapana, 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 hapana. Vyombo vyetu, nguo zetu, biashara zetu zitanunuliwa na hatutatumia uchawi, tutatumia formula ya Jacob. Akabarikiwa, akawa mtu tajiri. Ayayayaya, hata wewe hata mimi sitakaa chini, naenda kuinuliwa. Pattern yourself, ambia jirani yako pattern yourself na wale ambao wamesucceed. Hallelujah. Ambia jirani yako maombi, prayer. Mwambie lakini ile lugha ya huku ili ajue hata wewe ulikuwa juu. Mwambie prayer. Amen. Hallelujah. Elijah, James 5:17. Elijah was a man subject to like passions as we are, and he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on earth by the space of 3 years and 6 months. Hallelujah. Elia alikuwa mtu kama mimi, kama wewe, alikuwa na mahisia kama wewe, kama mimi. Akawa kuna kitu anataka kisimame. Akasema hii serikali ambayo iko sasa katika Israeli, hapa hakutanyesha tena. Na akasema nataka miaka 3.5. Sio kusema hakutanyesha. Hata wewe maombi yako yawe programs. Yes, yawe na mwelekeo. Useme Mungu nibariki, nibariki tu, nibariki tu na kichwa ya reli. Itapitia wapi na hakuna reli?
Hata gari, bariki na gari, bariki na gari. By the way, hata huna driving license. Ile driving license uko nayo ni wakati ulikula mapochopocho ukadrive. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hakukunyesha miaka 3.5. Na wakati alirudi tena akaomba, kukanyesha. Prayer. Every obstacle ahead of you, maombi inaweza. Maombi. That is the way to succeed. Hallelujah. Mtu wa tatu anaitwa Ibrahim. Genesis 12 verse 1 to 4. Mungu wa Israeli anaitwa Ibrahim. Akatoka katika familia ambao ni waabudio masanamu. Baba yake Tera alikuwa mwabudio masanamu. Akaangalia katika boma ya Tera akaona kuna kijana Ibrahim na ako na nyota ya kunitumikia, nyota ya kunitii, nataka nikambariki. Sema ni mimi katika boma ya baba yangu.
Mimi katika.
Sema kama unajua ni mimi katika boma yangu. Akamuita Ibrahimu akatii, akaja. Jambo la kwanza akasikia. That is the pattern. Kusikia neno la Mungu. Akaobey, akatii. Hearing and obeying. Hapa kuna watu nimewaambia unabarikiwa. Unaenda Jerumani. Kuna mmoja niliambia anaenda ng'ambo. Akasikia na akakubali. Saa hii ako ng'ambo. Nikaambia mwingine specifically, wewe unaenda Jerumani. Akasikia, hakutii. Graduate. Ai, nilipigia juzi akaniambia ninababua nini? Bocho, please. A graduate. Unabii ukikuja kwako tii, kwa sababu umesikia. Na uanze wewe kuomba na kukamata na kukupatia. Hearing, obeying, and receiving and embracing. Na uanze kutembea nayo unabariki. Ibrahimu akafanya haya mambo akakubali. Alikuwa hana mtoto pamoja na Sarai bibi yake. Walikuwa wamekaa miaka. Hata amekaa miaka imefika 70. Si huyu ni chuchu, a grandma. Ameenda hivi huku imeenda chini. Matiti ilikuwa huku mbele. Sasa ni flat kama mbao. Yaani hakuna tena catwalk. Yaani ameenda hata akijaribu itakuwa ni sinema nyingine sijui ya Kenya au Hollywood au Nollywood. Itakuwa ni vichekesho ingine. Lakini kwa Mungu neno lake hakuna hata moja itapotea. Alisema wewe nitakufanya baba wa mataifa, litakuwa. Ikiwa alikwambia wewe umebarikiwa, itakuwa hivyo. Akatembea hivyo. Siku moja ikawa amebarikiwa na mama Sara amebeba. Nakumbuka wakati malaika wamekuja kwenda kuharibu Sodoma na Gomora, Ibrahim amekaa hapo kwa chini ya mti. Kama ni Kenya angekuwa amekaa chini ya mti wa maembe. He was sitting at a Mamre tree. Na akatembelewa na watu, hakujua ni malaika. Lakini kwa haraka akasema, kaeni hapo tu, kawaosha miguu, akaenda akaleta maziwa ya lala music, akaleta kabla afike akapitia kwa Sara akawaambia, weka mikate ya kuoka, akapitia kwa vijana, chinja hii, mchome nyama choma. Nyama choma sio ya leo. Biashara yako nyama choma sio ya leo. Hata chapati sio ya leo. Akaleta mlusika, akaleta maziwa, akapatia malaika wakakunywa. Kabla wamalize mikate ndio hii, nyama ndio hii, wakararua. Akiwa anasema, mtu kama huyu mwenye ukarimu, tumu fiche kile tunaenda kufanya Sodoma. Wakamwambia tunaenda kuichoma Sodoma. Sodoma kulikuwa na Lutu ambaye ni step brother ya au cousin ya Abraham. Akaanza kuongea, na ikiwa kuna watu 50 wazuri mtachoma. Ikawa hakupatikani, wakateremka mpaka 10.
Hata kama angeenda mili 5 ingezuiliwa, lakini alifika kule. I'm talking to somebody. Ibrahim was barren. Alikuwa tasa. Yawezekana biashara yako imekaa utasa, haiendelee. Ng'ombe zako zinakaa ikizaa inabidi ipite miaka 6. Sio ni kukaa kiasara hasara. Ng'ombe inakaa miaka 5 ndio ilete damu. God forbid. May the Lord punish the devil. Ukae miaka 5 na ng'ombe ile, hapana. There's something very wrong. Very wrong. Biashara unajaribu kuipulizia, hainuki, inaenda downward speed. Mtoto anasomeshwa kwa class, anasomeshwa kabisa, si ati ni mjinga, ako sawa, lakini hainuki. Kuna kitu. Maombi, sema maombi, alafu mtii Mungu, umebarikiwa. Imagine kama ni leo mtu usikie tu Mungu anakuambia toka katika hapa kwa baba yako, toka hapa kwa watu wenu, toka katika nchi yako, enda katika nchi nitakuonyesha, na ukifika huko ndio nitakubariki. Hajakwambia ni nchi gani, toka tu. Sema mapepo aina gani hii, sitoki. Lakini yeye akatii sauti ya Mungu kwa sababu alikuwa na sikio la kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu hawana masikio ya kusikia sauti ya Mungu, sikio lake ni la kusikia tu mambo ambayo ni ya dunia. God forbid. Akatembea na ile sauti. Akianza safari tu, Mungu akamwambia atakayekubariki Ibrahimu atakuwa akijibariki yeye mwenyewe. Hey, ambia jirani yako ina swali. Hey. Atakayekulaani atakuwa akijilaani yeye mwenyewe. Hiyo ni divine protection. Hallelujah.
Amen.
Hata hutakiwi kutembea na AK47 au kifaru. Hiyo inakutosha. Pia jirani yako inakutosha. Anyone who blesses you will be blessing themselves. Kwa hivyo wewe marafiki wako si maskini. Sema hiyo hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Marafiki wangu, mafrendi wangu watakuwa tajiri kama mimi. Haleluya. Na mchawi yeyote, mchawi yeyote atafungua kinywa chake na mazingaombwe yake na vituko vyake, ajaribu kuniroga, atakuwa akijiroga yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio mimi nimesema, si ni God amesema. Na iwe hivyo katika rohoni, katika asili, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sirogeki ikiwa kuna jina kama hiyo. Pia jirani yako ama unrogable. Nimwambie kabisa, mimi sitarogeka. Haleluya.
Amen.
Numbers 23:23. There is no witchcraft, there is no sorcery unto wewe usijali. Simama na hii neno na utafaulu. Haleluya.
Amen.
Mtoto aliyepata Isaka, Ibrahimu anaambiwa na Mungu, panda katika milima moja pale katika milima ya Moria ukaweke dhabihu huyu mtoto. Akasema ndio, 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 ndio Mungu. Akamwambia mama. Sasa mama angeleta kajeje. Nibebe hiyo miezi 8, ninyonywe, nifurutwe, na unajua hii ni mwanaume kimfurute. Hey, akasema ndio Mungu. Mwanaume kaa siri na ufalme wa Mungu, linde familia yako, uingie katika hatima yako. You are the vision carrier. Hallelujah. Wewe ndiye kichwa. Gari la moshi kichwa ikiondoka, mabehewa yote inatoka. Kwa hivyo usitoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaanza kupanda milima. Akavuta kijana, akatengeneza madhabahu, akaweka kijana juu. Akachukua kisu, akienda kuteremsha akamwambia, no, wacha. Sasa najua wewe unanisikiaga. Wewe you are obedient. Akasikia, akaona mwana kondoo. Akafungua kijana, wakaenda wakakuja wakaweka kwa madhabahu. Let me speak to somebody. Baraka zako tu ni kugeuka tu utazipata hapo. Imagine hata yule ambaye unaona ako hapo tu. Haleluya. Gari yako iko hapo tu, ploti yako iko hapo tu, baraka zako ziko pale pale. Piga Yesu makofi. Wacha Let them kuacha kusubaa. No more stagnation. No more stagnation. We are going to have flow. Tuta move on. Tutakaa ndani ya baraka. We are serving a mighty God. Abraham received multiple blessings kwa sababu ya kusikia, kuobey na kutembea kuelekea katika maeneo Mungu amemwambia aende. Listen to this now as we wind up. Judges chapter 6. Gideon. Judges 6, 11, 17. Hii ni kama swali. Why am I not advancing? Why am I not being blessed like my parents? Kwa nini sibarikiwi kama wazazi wangu? Kwa nini sioni huyu Mungu wa baraka kama wazazi wangu? Waliniambia walibarikiwa. That is what Gideon is saying. Kwa nini? Kwa nini? Ikiwa utafika Mathayo 7 mstari wa 7, ask, seek and knock, ASK, hapo ndipo baraka zako zitaanza kukufuata na zikupite. Hapo ndipo utavuja maroho ya kusubaishwa. Gideoni akaangalia, tumekaa na najua historia ya familia yetu Wahibrania wa Israeli, sisi ni watu kubarikiwa. Tukatolewa Misri na vichindo, tukapita mataifa, wakajaribu kutusimamisha, kutusubaisha, tukapita, tukafika Kanaani. Lakini hapa leo Wamidiani wametukujia, tumetoroshwa katika boma zetu, katika mashamba yetu, katika biashara zetu, tumetoroshwa, tunaishi katika pango, tunaishi katika nini? Katika in the caves. That's where we are living. Kwa nini? Akatokelezea siku moja, akaenda kutafuta chakula kwa sababu ya watoto wake. Mwanaume sikia, be responsible. Liwe liwalo, kuwe mvua, kuwe joto, toka in your comfort zone, enda ukatafutie familia yako. Gideon akatoka akasema, Wamidiani wawe hapo au wasiwe, mimi nitatoka. Wakati ameenda kwa shamba amekata ngano shairi, malaika wa Mungu akamtokelezea, akamsalimia. Hey, mighty man of valor, mtu shujaa wa Mungu, a hero, a warrior. Akasalimiwa. Akasema, hey, kwa nini msalimie hivi na mimi ndiye mchache, ndiye mdogo katika familia yetu ya Manase? Akamwambia, lakini simama tu kidogo. Kwa nini? Tunaambia wazazi wetu walikuwa na magari, walikuwa na mafactory, walikuwa hawagojekagi vile tunagojekaga, walikuwa hawatoroki, wanaachia watu wengine wawatawale. Kwa nini saa hii tuko hivyo? The way Gideon asked the question and probed God, the message was, move on. Go with that mind of asking questions and probing, you deliver Israel. Na wewe nataka nikuambie, anza kuuliza. Nasikia baba yangu alifanya kusoma vizuri, akapita, akawa graduate, akawa yeye ni engineer, akawa ni daktari, alikuwa na gari. Tunasikiaga mahistoria. Najua baba yangu alikuwa na mashamba, alikuwa na maploti, tunasikiaga historia. Tulikuwa matajiri. Kwa nini God, sisi wa vizazi ambao imekuja, kwani tunakaa katika shida? Akauliza haya maswali, Mungu akamjibu, formula ni ile ile tu. Ukiona hiyo shida imejirepeat, uliza maswali Mungu, kwa nini? Usiende tunyumba twingine huku. Yule mtu ambaye anaenda kuuliza swali hata yani mtu mchafu. Wewe ni mtu decent, mtu ako na Mungu, na ile nyumba unaenda ni nyumba iko chafu.
Go to them. There is a way out. Kuuliza Mungu. Haleluya. Huyu ndugu yetu Gideon akabarikiwa kwa sababu alienda Mungu na akaweza kubarikiwa. Najua siku ya leo kuna maswali mingi sana, kwa sababu uchumi wetu ni kama umedorora. There is a lot of joblessness, biashara ni kama zimeanguka katika njia ya hali ya juu sana, lakini kuna Mungu anaweza. Judges 6 verse 13. Oh my Lord, if the Lord be with us, why then has all this befallen us? Hiyo ndio swali nastahili kujiuliza. Ikiwa Mungu wa Israeli yuko pamoja nasi, kwa nini haya mambo imetutokelezea hatufaulu tena? Hiyo ndio swali sugu. That is the key to success. That is the key to come to it out of the situation of stagnancy. Kutaka kujua kwa nini hizo baraka zilisimama. Kutaka kujua walifaulu, sisi hatufaulu kwa nini. Sikia maswali ili tukaweze kuingia katika maombi. Why was my family once rich and blessed? What has happened different now? Number two, where did these blessings go? Hizo baraka zilienda wapi? Ni nani aliondoa hizo baraka? Who took away these blessings? Why is my business going down? Kwa nini biashara yangu inatitia, inaenda chini, inadorora? Why am I not succeeding? Failure is chasing me. Kwa nini mimi sifaulu? Mwanguko na mwanguko, kutofaulu kunanikimbiza vibaya sana. Why do you have to bury? Our people are dying. Specifically, maybe in the month of April, August, katika mwezi fulani lazima tuzike, na hii magonjwa ni kama inafuatana. Naweza kuwa ni maajali ya barabara, naweza kuwa ni saratani. Why? Why? Why God? Gideon akauliza Mungu, kwa nini? Kwa nini Mungu? Why God? Why God? That should be the way to succeed, to break the spirit of stagnancy. Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Haijulikane wewe
Na ijulikane wewe waweza,
shaka
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, ijulikane, na ijulikane wewe, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako, sema, niko mbele zako, miguuni mwako, Mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia.
Najua umesikia ujumbe. Nimejaribu kwenda polepole ili mafundisho isikapotee. Nataka wewe umejua ni nini imekusubaisha. Tuamini pamoja. Hebu tukasimame wapendwa. Nataka tuamini pamoja. Umejua ni nini imekusubaisha. Nataka tukaiondoe, tukaikemee. Rashada ukabashantalabasi. Achana na aliye karibu na wewe. It doesn't matter. Bora utembee kabisa kabisa. Jambo la kwanza ni kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa hivyo ikiwa hujaokoka, lazima uingie katika ufalme, hususan ukaweze kuridhishwa. Jambo la pili, umejua ni nini hilo limekusubaisha. Stagnancy ni kitu baya sana. Mtu anakaa mahali moja hatembei, ile kitu inaudhi. Na kuombea upate ufunuo kwa jina la Yesu, ukajue ni nini hiyo imekusubaisha. What is it that have delayed you? Kwa nafasi kwa haraka kuja hapa tuombe.